Mbarikiwa apewe haki yake, Mbarikiwa apewe haki yake, hana hatia apewe haki yake, Mbarikiwa apewe haki yake. Haleluya, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana kwanza kwa namna ambavyo naendelea, lakini zaidi ya yote nikizungumzia kwenye swala la baba yangu Mbarikiwa, akisema kwamba hana hatia. Kwa mwingine anaweza kujiuliza hana hatia, kwa nini yupo gerezani? Mimi kwamba naamini sio kwamba kila mtu ambaye yuko gerezani ameingia akiwa na kosa. Kuna wengine walijikuta mtu fulani ana uwezo, ila ni kama hapendi kumuona fulani yuko nje, ni kama kila akimuona anakereka na anayokuwa akiyafanya. Mwisho, kutokana na namna ambavyo anakuwa ameshakosa utu, anaazimu kutumia njia zozote anazoweza kuzitumia ili kumweka ndani au kwa kupitia visingizio vya hapa na pale, lakini nafsi yake ikimshuhudia kwamba hii inayosingizia, lakini huyu hana hatia, lakini kwa vile kwa sababu moja mbili tatu, ngoja aingie tu ndani, huenda nikajisikia vizuri napokuwa simuoni. Wako watu wengine wameingia kwa sura kama hiyo. Nasema hana hatia kwa sababu kipande cha watu wengi wanafahamu hana hatia kwa sababu maisha yake yako wazi. Niseme kwamba kwa anayeweza kujipambanua kwamba anaendelea kumshikilia kuwepo gerezani, afikirie mara mbili mbili, afikirie mara mbili mbili, aendelee kufikiria mara mbili mbili, afikirie mara mbili mbili kwamba huyu ni mtu wa aina gani, kwa sababu ukizungumzia kwamba amekosa usajili, kwa ufahamu wangu nasema kwamba unakuwa ni kama sio sawa, kwa sababu tungesema usajili wako watu wengi, makanisa mengi hana usajili. Kwa nini jitihada zake zisitumike kumpa usajili, mwisho aonekane hana usajili, hali ya kuwa amepambana kwa sura nyingi, kwa namna nyingi, akitafuta usajili? Inanipa mashaka kwamba ni usajili kweli, kwa sababu mtu wa Mungu amepambana sana kutafuta usajili. Nikisema amepambana sana kutafuta usajili, na kuwa si kana kwamba nimekaririshwa, kwa sababu nakumbuka kuna safari moja tumeenda naye, tuko tumeenda kwenye Injili, tumeelekea Injili Chato Nyakanazi. Kutoka Nyakanazi alipopigiwa simu kwamba wanafunga si nini, ikabidi tuende naye. Mimi kwenye msafara huo nilikuwepo mpaka Dodoma, jaribu kuongea nao, lakini mbali na hapo si hivyo, amekuwa akifanya safari za hapa na pale kuelekea Dodoma akitumia private, na akizungumzia private Mbeya tu Dodoma, hapo ni gharama kubwa. Hiyo yote akipambana ni jinsi gani ataendesha taasisi bila kusumbuana na hawa wanaojiita wenye mamlaka. Mtu wa Mungu amepambana sana, ambapo ingekuwa ni mimi ningekata tamaa mapema kutokana na namna nilivyokuwa nikimuona jitihada zake, anaingilia huku anatokea huku, anaingilia huku anatokea huku. Mimi niseme ifikie mahara tutafute kuwa na utu, tutafute kuona ni mtu wa aina ipi ambaye anapambana kuboresha nchi, anapambana kusaidia watu wenye uwezo wa kujenga nchi. Kwa sababu tukizungumzia Mbarikiwa tunazungumzia kazi ambazo amezifanya kwa mateja, kuwafanya watu wengi Kuwaingizia mfumo wenye uwezo wa kuacha uteja na kuwa raia wema, watu wanaojitegemea, wasiokula vitu vya watu. Watu kuweka mfumo watu kwa wazinzi, makahaba, wavuta bangi, wa kujichua, watu wa namna zote waliokuwa wameonewa kwa sura tofauti tofauti, kuacha zile hali ambazo zilikuwa zinadhoofisha na kuwafanya waje kwenye namna na sura ambayo ni ya kujenga nchi. Mfano hivi mimi hivi sasa hivi nilikuwa siwezi, sasa hivi naweza kwa uchache. Nalipia TRA. Ashumu ningebaki na namna za kujichua, namna za kuwaza mawazo machafu kupelekea kwenda hizo mfano yangepelekea kwenda kuzini, madawa kulevya au namna nyingi. Ningekuwa na dhofika na kutokuwa na uwezo wa kulipa kodi, sio kukimbia kodi, kulipa kodi on time. Sasa mtu wa sura kama hiyo anayejenga taifa kwa sura kama hiyo ndio huwa kizuizini, huweza kuweka kizuizini. Mimi ningesema mfikirie kwa upya kwamba tunatafuta kutafuta kujenga taifa ambalo watu wenye taifa, wenye watoto walioharibika huko nje wangekuwa wanakuja kuhiji kwa watu wenye tabia njema ndani ya nchi ya Tanzania. Sasa watu wanaotengeneza Tanzania mpya ndio watu wanashikiliwa. Tufikirie kwa mara nyingine.